Tuanze kuivaa. Ni jezi ya kiwango cha hali ya juu sana. Lakini yule ambaye ameivujisha ile jezi ama ameitoa ile jezi, sijajua lengo lake ni nini. Lakini kwa utaalamu wangu wa kifikra, lengo lake ni kutaka kuharibu biashara ya Jayrutty, ni kutaka kuharibu biashara ya jezi ya Simba Sports Club. Na ndio maana akafanya kila kitu kibaya ili kuidhalilisha ile jezi. Kwanza ametumia simu mbovu kupiga ile picha. Pili, amekwenda kuipanga kwenye kordo ya chooni ili mradi tu ionekane vibaya. Lengo ni kuidhalilisha ile jezi. Lakini baada ya kuiona, pamoja na mambo yote hayo mabaya ambayo yamefanyika kwenye ile jezi, bado ile jezi imeweza kusimama imara na kujitetea kuwa ni jezi bora kweli kweli. Kwa kama ni jezi yetu, mimi ni muombe Joseph Rwegasira, mkurugenzi wa Jayrutty, azindue. Wanasimba tunataka kuivaa ile jezi tukiwa tunaelekea Mafinga. Ni jezi ya kiwango cha hali ya juu mno. Ile simu sijui ni kampuni gani. Lakini ndugu zanguni, lile jambo haliwezi kuwa la bahati mbaya. Lile ni jambo ambalo limeratibiwa kwa makusudi kwa lengo la kuharibu biashara ya Jayrutty. Ushindani ni mkali sana, watesi wake wanaumia vibaya mno, wanapambana usiku na mchana kuhakikisha kwamba Jayrutty anafeli kwenye hii biashara, na wakikumbuka kwamba ana mkataba wa miaka 5. Kwa hiyo wale wote ambao wanainyemelea Simba Sports Club kuja kuzabuni jezi, maana yake wanalazimika kusubiri kwa miaka 5. Wanaona mbali kweli kweli. Hivyo wanafanya kila hila waweze kumkatisha tamaa, mwaka wake wa kwanza tu akate pumzi, aachie tenda, waingie wao watuzalishie jezi. Sasa basi, ndugu zanguni wana Simba, vita ya kiuchumi haijawahi kumwacha mtu salama. Hii ni vita ya kiuchumi, na unaweza ukadhani anapigwa vita Jayrutty, lakini in reality tunapigwa vita Simba Sports Club. Ni jukumu letu sisi wana Simba kusimama na Jayrutty. Na tunasimama naye vipi basi? Atakapozindua jezi zake tuzivae, tuzinunue kwa kadri tunavyoweza. Sijui umenielewa? Na rekodi waandishi au umekata? Na rekodi? Nitapitia moja baada ya moja. Ambaye hajapandisha hichi kipande na Mafinga haendi. Mikwala tu hiyo. Kwa hiyo ni hila ya makusudi inayofanywa na watu ambao wana ushindani mkubwa wa kibiashara na Jayrutty, wenye kutaka kumharibia tenda yake, wenye kutaka kumvurugia, wanafanya kila hila usiku na mchana kuweza kuharibu biashara yake. Na sisi wana Simba ndio tutakaoweza kumlinda Jayrutty aweze kudumu kwenye tenda yake na kukamilisha mipango yake yote ambayo amekusudia kuifanya ndani ya Simba Sports Club. Sisi tusio wa kwanza kumrushia mawe Jayrutty, sisi tuwe wa kwanza kukinga mawe yote anayerushiwa yeye kwa maslahi yake yeye na maslahi ya Simba Sports Club. Tusifikiri imevuja kwa bahati mbaya kama ni jezi yetu, imevuja kimkakati wa makusudi kabisa, na kamera iliyotumika kupiga ile picha ni ya makusudi kabisa, na sehemu iliyotumika kupigia picha ni ya makusudi kabisa, ili kuidhalilisha ile jezi ya Simba.
Thibitisha kwenu kwamba ni jezi zetu ama sio zetu, kwa sababu zetu sijaziona. Mimi jezi huwa naziona siku sawa na unayoiona wewe mwana Simba wa kawaida au mwandishi wa habari, kwa maana baada ya uzinduzi. Kwa hii ambayo imeonekana jana na leo, siwezi kuthibitisha hapa ni jezi yetu ama sio jezi yetu, lakini nimeiona. Lakini kama ile ni jezi yetu, basi Joseph Rwegasira, mkurugenzi wa Jayrutty, ambaye ndio ana dhamana ya kututengenezea jezi, tunatakiwa na Simba tumpe zawadi kubwa kweli kweli.
Yaani kama kuna nchi imekakaa kihasara hasara haina wenyewe, ndiyo nchi tumpe Rwegasira kama zawadi kwa kazi kubwa ambayo amefanya. Kama zile jezi ni za kwetu, ni jezi nzuri sana, sio zetu, lakini kama ni za kwetu, wanasimba mwaka huu tumepata jezi za kiwango cha hali ya juu.